Mimi maoni yangu naona kwamba kikubwa sio eti wakamate tu hivyo watu wasioni mpira, kwa sababu si watu kwanza wa Buyenzi tunapenda mpira sana, tunapenda sport. Na ile sport burudani yetu ni hapo kwenda mpirani, hakuna pangine tutakwenda. Sasa wakikamata direct eti wakamate wafunge wachezaji sisi wa fanatism tuende kuona machi. Sasa tukisema tuende kuona mechi itakuwa sio furaha kabisa, burudani zimekufa. Kwa sababu wale wachezaji kama watuoni si wafanaa, hawezi kucheza vizuri mpira. Na Ulaya hata wanasema ti watacheza wafana hakuna, joueur anacheza hana morale. Lakini kama pako wafana pale, kuna joueur anacheza mpira juu anaona ule fana yuko pale na mpira wake anaucheza kama kawaida yake.
Maoni yangu ni vyema tu watu waende na sheria za viongozi, kwa sababu viongozi wanayajua zaidi mambo gisi yalivyo, kwa kuwa sheria za mpira na kuwazuia wafana kuto kuingia mpirani ni sheria ambazo wanazitambua. Hata nchi zingine waga inatokea watu wanaingia mpirani kufurahi kama vile wafana, kwa sababu kinachokuwa kimewapeleka pale ni kufurahi. Lakini ikiwa vile viongozi kuna kitu wamekiona ambacho wafana au waraia wakukiona wakawa wamechukua maamuzi tu ya kuziwia, hayo ni masuala ya watu kuheshimu, waheshimu gisi yalivyo mpaka pindi itakaporuhusiwa, mpaka pindi itakapotolewa sheria zingine watu wazifatishe vilivyo. Kikubwa tu ni watu wafurahi kwa kuheshimisha sheria za viongozi wa nchi yetu, itakuwa ni vyema zaidi. Ndicho kitu ambacho mimi naweza nikakizungumzia katika maoni ya swala hilo.
Hatua yenye imetolewa nimeisikia na mimi sijakuwa sahihi nayo, kwa sababu hiyo hatua sisi tuko wenye wanaspoti, kwa sababu wakati sisi tunafuatilia vitu vya mipira inabidi tujue kosa ni nini yenye inatuma kama watu wakati mechi itakuwa kwenye uwanja pale watu wastahili kuingia kwenye uwanja, tatizo ni nini? Kwa sababu mimi najua timu zingine huko nje huko kwenye tunasikia wanakataza watu kuingia uwanjani, tatizo ni kwa sababu ya corona, ama ndo najua ndo ugonjwa wenye unatuma watu wasiingie uwanjani huo. Sasa hapa kwetu si tunajua kama tujaona movement wa corona. Sasa tujui kosa ni nini yenye inaweza katuma mpaka watu kataze sisi kuingia uwanjani. Na sisi tulikuwa pale uwanjani mpaka gisi mechi iliisha hii ya jana. Mechi gisi iliisha, hatukuona movement wote ule wa shari. Lakini sio shari ya kundi mbili ndio inaweza katuma wasimamishi watu kuingia uwanjani. Sisi ni watu wenye tunapenda sport. Sasa wakati wakitukataza sisi tusiingie uwanjani, hao watoto tutawapa maoni gani ya kusema na wenyewe wanajituma kwenye mpira? Kwa sababu na wenyewe wanakwenda kutizama gisi wakubwa zao wanatumika. Na wakati wale wakubwa zao wenyewe wanatumika na wenyewe ndio kuendelea kwao wenyewe. Hiyo sioni kama ndio inaweza kuwa hoja kusema sisi tukose kwenda kutizama mpira. Ama pako kitu kingine che kinaweza kikatuma sisi watukataze sisi kuingia uwanjani.
Omoe kwa maoni yangu mimi wakamate security police wale wenye kuleta vurugu mpirani wakamatie hatua, lakini watu waende kuona machi inazokuwa ni vizuri zaidi.
Kwa mpenzi wa mambo ya soka, kitu ambacho naweza nikakizungumza tu ni kwamba kama vile kumshauri ni aheshimishe sheria za viongozi kwa ajili ya usalama wa sote, kwa sababu viongozi wanaona mbali zaidi yetu raia. Kitu anaweza kuwashauri viongozi wa soka, kama ni furaha inaweza kuja kuleta maafa na kuharibu mipangilio mingine mikubwa, basi ni vyema waziwie, watafurahi hata kipindi kijacho.
Ombi yenye naweza nikaomba kivyangu mimi, labda pako na wengine wenye na wenyewe tunaweza tukashirikiana pamoja nao. Sisi watupe tu uhuru wa sisi kuendelea kuona mpira, kwa sababu kosa ndogo haiwezi katuma mpaka watu wote waangukie kwenye hiyo kosa. Wenyewe waikae chini, watizame cha kufanya, waachie watu watizame mpira.